Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. And guys, Raila Amolo Odinga was the best, funniest politician I have ever seen in this country. I'm not just saying this because Raila is no more. If you sit down and think deep, you will not see any politician that you can compare with Raila Odinga when it comes to making their fans happy or their followers happy. In this video, we just want to see some of the best, funniest moments of Raila Amolo Odinga. And guys, without further ado, let us dive in.
Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo kwa herini, tuliona hivyo kwa herini. Ile wasiwasi ya nywele, tumeona hapa ameshika ni nywele, imefika hapa ni nyuzi, ikifika hapa ni kokope, ikifika hapa ni shurubu, afika hapa ni ndevu, afika hapa ni malaika. Ikienda huko chini ni kokopa, sijui niliambiwa nimesahau. Kuna zingine ambayo ukitaka kunyoa uende kwa kinyozi, zile zingine ambayo unafanya peke yako. Lakini sasa nimekuja kwa kinyozi na nimetengenezwa vizuri, hata nimeona, nimeangalia makucha na kule chini kwa miguu wamenipamba vizuri. Nimetaka mimi nang'ara. Sasa natafuta ndogo ndogo. Ati Raila akiwa rais, Wajaluo watakutukojelea sisi. Itakuwa saa ile Mjaluo akipata kama anakojoa, unataka kupita na kwambia, hey, simama, serikali bado inakojoa.
Sisi wamama tumefinywa kwa muda mrefu. Wamama oye! Wamama oye! Raundi hii tumesema wamama mfinywe usiku peke yake, mchana hatutafinywa. Mbarikiwe na hayo.
Mama yule amesema ati akina mama wafinye usiku peke yake, lakini sio mchana wafanye kazi. Hatiwezi kufinya usiku na tena na mchana vile vile. Nakubaliana na yeye. People have this say that, oh, behind a successful man there's a woman. Somebody said this when we were attending a function with a Nigerian friend of mine in Europe, in London. And my Nigerian said, stupid Europeans, what is a woman doing behind a man? A woman is only useful in front of a man. Ukiangalia hali ya mazingira ni mzuri, mvua inanyesha kila siku, Mungu nakojoa hapa kila siku. Saa ingine akikojoa sana, maji inaenda mingi sana, watu huko chini Nyanza wanapata mafuriko, sio? Sasa nataka kuona kama watu hapa wanacheka. Mimi Raila Amolo Odinga nimechoka.
Allah.
Kunradhi.
Allah. Allah.
Bado tukiwa katika hili swala mtazamaji.
Let me tell you a story. There is a minister from Nigeria for roads and public works who went on a tour of Malaysia. So he was taken by his host, taken around the country, shown the highways that they have constructed in Malaysia. And then in the evening, he was treated to dinner at the residence of that minister. He found a nice mansion, there's a swimming pool, and nice sofa sets and dinner sets. So he asked his host, how did you manage this house? The host took him to the balcony and showed him, look yonder. Do you see that highway there? Yes, 10% here. 2 years later, it was the turn of the Malaysian to pay a return visit. When he went to Nigeria, he was taken around the roads. He saw roads were potholed, some of them untarmacked, very poor condition, very poor state of affairs. In the evening, he was taken to dinner, and he found palatial mansion, Olympic-sized swimming pool. The sofa sets were imported from Britain. Most of the chinaware were golden. So he asked his host, how do you achieve all this? He took him to the balcony. Do you see that highway there? The Malaysian could see nothing. He was told 100% here. Kama wewe unataka kutongoza msichana, ukianza kumaliza mara ya kwanza, akisema ndio, sio unajua hii msichana kuna kitu kingine. Kanipatia mimi kama mimi niko karibu na goal. Nikaangalia goalkeeper nikaona analala. Nikatoa damu alkali. Nikaingia ndani. Lakini referee akasema ni offside. Uhuru ameanza. Mpatie Ruto. Mpatie Duale. Duale na mpira. Ana mpira Duale. Mpatie Kindiki. Kindiki na mpira. Ana mpira Kindiki. Amerudisha Uhuru. Amepiga shoot. Mpira imeenda nje. Mpira narudi tena. Inashika pande na Weta. Weta anapiga kule kwa Isaac Ruto. Isaac Ruto anaenda. Amechenga William Ruto. Amechenga mpaka William Ruto ameanguka chini. Inaonekana William Ruto ameanguka chini na ameumia. Ameteguka mguu. Lakini mpira naenda mbele. Shughuli pande ile Isaac Ruto tena. Amekata mpira pande ile kwa Musalia Mudavadi. Mudavadi anaenda mpira. Na mpira. Amechenga Duale. Amechenga Duale. Mpatie Kalonzo. Kalonzo na mpira. Ana mpira Kalonzo. Amekata mpatie Raila pande. Ati mtu akitaka kuchinja kuku anaweka maji kwa moto. Maji inachemka pale, alafu anakuja na mahindi, anaita kuku. Kut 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 kut. Ile kuku natoka, anaanza kurushia mahindi. Kuku nafikiri ati jamaa leo ni mkarimu, anamwalisha. Hajui ya kwamba yeye hana haja kumlisha kuku, ana haja na kitoweo. Sasa kuku nakaribia, ameshika kwa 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 kwa. Kisu yuko tayari na kikatwa na kupelekwa kwa moto, kwa maji. Hiyo ndio nilikuwa nasema, sikuwa naongea juu ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Hapana. Sasa kama wewe umepata bibi tayari ana mimba, ukamwoa huyo bibi, mtoto akizaliwa, huyo mtoto yako ni mtoto wa nani? Si yule ambaye alidunga mimba? Si yule ambaye alidunga mimba? Aliyedunga mimba ya SGR ni nani? Ni nani? Kwa hivyo hawa Jubilee, Uhuru ni baba wa kambo, si yao. Wao ni watu walipata kama mimba shadungwa tayari. Siku ile mama anambwaga tu namna hii akifanya miao miao miao, yako ndio hiyo beba.
Kwa wale wazee ambaye walifungwa kwa jela, mimi nilikuwa kijana ndani yao. Na niliona siku ambayo tunaingia kwa jela usiku, nilikuwa nafikiri Moses Kuria ni mwanaume. Nikaona kama makele imeisha ndani yake kama tunaingia kwa jela.
Niliona suruali ya Moses Kuria kama iko bure, ndio nikajua kumbe mambo imeharibika. Kwa wale wazee ambaye walifungwa kwa jela, mimi nilikuwa kijana ndani yao, na niliona siku ambayo tunaingia kwa jela usiku, nilikuwa nafikiri Moses Kuria ni mwanaume, nikaona kama makende imeisha ndani yake kama tunaingia kwa jela. Niliona suruali ya Moses Kuria kama iko bure, ndio nikajua kumbe mambo imeharibika.
Hata kina mama anakwenda nakata tembe. Anaharibu pale ambapo anapata kina mama masikio utamu. Ati anasema yeye ni mwanaume sana. Sio ni mpumbavu huyo. Sio ni mtu mpumbavu. Anasema tu wewe mteso huwezi kuongoza manake hujatahiriwa.
Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel once more. And guys, in this video we just want to see some of the reasons that made Raila to have a good communication skills, and through this it made him easier to crack jokes while addressing his followers. Number one is Raila had a clear communication strategy. Raila could articulate or his goals or ideas or even feedback in a very good and honest way, and this resonated very well with his followers. And the second thing is integrity. Raila had good integrity, and Raila was honest in most occasions. This made Raila to build trust among his fellow politicians. And guys, another thing is resilience. Raila could bounce back during difficult moments. Raila always had a plan to move this country forwards, and this made Raila to also crack jokes during these moments so that the country will feel that life is just a normal thing and life should not be that so much serious. Another thing is empathy, the ability to understand and share his feelings with others. Raila could easily counter his fellow politicians with fact, and guys, this made Raila to be loved so much. So guys, also Raila had an ability to inspire his fellow politicians and even his followers. Raila could inspire them through vitendawili. Thank you very much for watching this video, and please ensure that you like, comment, or even share this video, and let us meet in the next video. Bye bye.